Wiki iliyopita tuliadhimisha na nilishiriki kwenye baraza la Maulidi. Pale kulikuwa na maneno mazito yaliyozungumzwa na viongozi wetu wa dini. Nitazungumza content walizungumza, kwa sababu ya muda sitonukuu zile aya ambazo walizitoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwepo, bahati mbaya wengi hawakunijua kwa sababu nilikuwa nimevaa kanzu na kofia. Sina hakika kama ulinielewa. Utekelezaji wa sera hii, Mheshimiwa, unahitaji peace of mind ili tuweze kufika kule tulikokusudia. Kwa maana nyingine, mada zote zilizowasilishwa siku ile ya baraza la Maulidi zilizingatia utulivu na amani ya nchi. Na mimi nazungumza hili ili tuweze kukamilisha na kutekeleza sera hii. Tunahitaji amani na utulivu, lakini sisi kama watendaji tunahitaji utulivu wa akili zetu. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa? Kushaanza kuibuka utaratibu wa kutuhujumu. Kumeanza kuibuka utaratibu, tabia ya kuhujumu transformer zetu ambazo zimeanza kushushwa kama madafu. Hii ni kuashiria uvunjifu wa amani, lakini na kutuondosha kwenye track. Badala ya kuanza kusimamia utekelezaji wa sera, tuanze kudili na watu ambao hatuwajui. Kwa kupitia hadhara hii, naomba sana, tumetoa taarifa sehemu mbalimbali kwamba vyombo vya dola na watu tusaidie kuzuia kuibiwa, kushushwa kwa transformer. Mpaka juzi Jumatatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, transformer 8 ndani ya miezi miwili zimeibiwa, zimeshushwa. Nyingine kwenye vituo vya maji, vingine kwenye minara ya simu ya mawasiliano, lakini mingine kwenye mashamba ya umwagiliaji maji. Sidhani kama hii ni hatua nzuri tunakokwenda. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, utaniwia radhi. Pamoja na kutoa taarifa, lakini sasa dawa iko jikoni. Nimeamua nilivyoamua, naomba tusije tukalaumiana kwa sababu tumeshindwa kusaidiana. Dawa ipo jikoni na ikiiva hii dawa, kitakachotokezea, naomba Mheshimiwa mbele yako tusije tukalaumiana, kwa sababu imekuwa sasa sijui kama ni hujuma mnatuhujumu ama mna mambo mengine, lakini nakuombeni sana, kama watakuwa wananisikia, hebu waache, vinginevyo tusije tukalaumiana. Hili neno nalisisitiza kwa sababu najua madhara yake hapo baadaye.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.